Radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha arada Allahu bi'abdihi, anapomtakia Mwenyezi Mungu mja wake khairan, kheri. Sawa? Idha arada Allahu bi'abdihi khairan, pindi anapomtakia Mwenyezi Mungu mja wake kheri. Kheri ni pepo jamaa. Kheri nini? Yani uondoke hapa, pepo. Inakuja kwa maana nyingi kheri. Kuna sehemu kheri inakuja hela. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Wa innahu lihubbil
Khairi la shadid.
huna alkhairu bimaana fidda, kwamba mwanadamu kwa kupenda hela anatisha kupenda hela. Kwa hiyo kila mwanadamu aya inamkumba hiyo. Ndio maana tunaona sometimes watu wanatia na migumi kwa sababu anapenda hela. Lihubbil khairi. Lakini inakuja sehemu khairi kama hivi kwa maana ya nini? Na ndio aslul kalima. Sawa? Khairi ni kile kitu ambacho mwisho kitakutia, ile ndio khairi. Wa asa an takrahu shay'an wa asa an tuhibbu shay'an.
Wa khairun lakum wa sharrun lakum.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kheri ni pepo, shari ni moto. Tofauti na mnavyofikiria nyinyi kwamba lile unalolipenda penda linalokupendezesha ndiyo kheri, lile linalokuumiza ndio nini? Sometimes inawezekana kile kinachokuumiza ndio kheri yenyewe, kwa maana kwamba kheri ni nini? Pepo. Na hadithi hiyo itakuwekea wazi. Idha arada Allahu bi'abdihi khairan, anapomtakia Mwenyezi Mungu mja wake kheri, kwa maana ya pepo, ajjala lahu al-uqubata fi dunya, umharakishia adhabu duniani. Umeona? Hukufanyia haraka, hukutangulizia adhabu ile, kuumwa umwa, matatizo matatizo. Sawa? Na kwa nini imekuja ukuba? Una madhambi. Una madhambi. Kwa Mungu anakutakia maskini kheri, basi kwa sababu ushafanya fanya madhambi anakutia tia vichocho. Sawa? Figo, tezi dume, kensa, wazimu, ugonjwa gani mwingine? Sukari kusumbue, ukatwe viungo, unaondoka nusu nusu. Umekuja kamili, unaenda kuzikwa na pua tu, umeng'olewa vitu vyote. Ile ukuba ni adhabu sasa, yani unaadhibika huku huku duniani, ukienda kule unakwenda safi. Umeelewa vizuri? Ndio jana nilisema hapa, nilishuhudia watu wawili wamefariki, kila mmoja wako. Nishashuhudia watu wakubwa wawili hapa wameumwa sana, walivyokufa kila mmoja katika wale mkubwa tofauti, nimemsikia kwa masikio, da, alhamdulillah amesafika, yani kwa sababu aliumwa mpaka akafa. Kule kuumwa kule, alhamdulillah amesafika, sihaba amesafika, pigwa deki la kisawa sawa. Ukifanya madhambi sana, Mwenyezi Mungu akataka akutie peponi, basi ukuosha huko huko, anakutafutia ukuba moja nzuri sana, unang'oka tu ngozi, safishwa. Ndio asa antakrahu shay'an, Unaweza ukawa umechukia magonjwa lakini ndio pepo yenyewe. Ghafla tu unaamka uoni, ambayo ulishazoea kuona kila kitu. Ndio unaamka asubuhi kipofu kabisa ile. CCBRT wanashindwa, Muhimbili wanashindwa, Seifi wanashindwa, Regency wanashindwa, Mzena wanashindwa, hatimaye kaburi. Mote umusubiri, ndio Mungu anakutakia kheri. Parago, umeelewa? Na sometimes anakupa gonjwa la kukuadhibu kweli kweli. Wewe mshipa unaonaje? Tembea na lifuko limejaa maji, aliingii kwenye msuli wala kwenye suruali. Tupo tunazungumza mambo ya kimungu. Ukoma, unaamka siku na mbaranga mwili mzima, ugonjwa wa adhabu sana ule. Mara unakuwa zeruzeru, mara unakuwa kawaida, mara zeruzeru. Idha arada Allahu bi'abdihi khairan ajjala lahu al-uqubata wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra, kinyume hicho sasa, na anapomtakia mja wake moto, amsaka anhu bidhambihi, umzuilia na madhambi yake yale yale, hata yuwafia bihi, mpaka akamlipe yaumul qiyama. Allahu akbar. Umeona eh? Anakuacha na maanake hakuumwishi, hakutii katika mabalaa, hakutii katika kila kitu. Wewe uko safi tu, unamuasi Mungu lakini unakula vizuri. Unamuasi Mungu, unajenga majumba, unamuasi Mungu, unasomesha watoto vizuri Ulaya, unamuasi, hakugusi. Ndio amsaka anhu bidhambihi, umzuilia dhambi zake, aendelee kumuasi Mungu, sawa, hakufanyi chochote. Inaitwa al-istidraj, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna, kama inavyokuja katika Qur'an. Unaona, wa umdidahum inna kaidi matin, na nitawapa muda, hakika vitimbi vyangu madhubuti. Wewe mwenyewe unapeta tu, huna hata wasiwasi, ndio asi mkubwa. Sasa hii unafundishwa na wewe, unaweza huyu mbona mtu hivi chakaramu kweli kweli, lakini haharibikiwi siku huri isi. Kuna watu washamkimbia mtu, anasema jamani, mimi nina miaka 50 sijaumwa, watu wote wakakimbia. Hatufai huyu. Maana amekaa na mtu motoni wa motoni kabisa miaka 50 lam yamraf. Miaka 50. Ambaye mimi sijaumwa hata kichwa. Sijaumwa? Sio nzuri. Mmenielewa? Aya, naendelea mimi. Mlango wa hadithi zetu ni mlango wa kufanyaje? Subira. Inna Allaha innama yuwaffa sabiruna. Aya, ndio mlango wetu. Tunafundishana kusubiri bado. Na alhamdulillah tangu jana tunakumbana hata darasa yetu ya tafsiri tumekumbana na aya za nini? Za kusubiri. Lamma sabaru wakanu a'immatan yahduna lamma sabaru. Ulikuwepo Sheikh Umar jana. Yaani subira ndo asli. Sitake tu pa pa. Sheikh Said unaitwa nyumbani ukuacha daku. Tumeelewana? Nendeni mkasubiri eh? Msiombe subira, lakini nendeni mkasubiri. Sheikh wetu sasa alituambia usikae ukaomba kabla ya mtihani, usiombe subira. Maana ya kuomba subira, unajua maana yake unaomba nini? Mtihani. Kwa hiyo usiombe subira. Ila ukiwa ndani ya mtihani omba subira pale. Lakini kabla ya mtihani usiombe subira. Lakini uko kindimbwi ndimbwi sasa, Mungu nisubirishe, nitafelia. Nitaanza kwenda kwa sangoma, nitaenda kulopoka, nitaenda kufanyaje? Unaweza kujiona mimi nimeonewa, kwa nini mimi kila siku? Wenzangu, wao wenzako nini ndo mitoni, watu wa motoni hao? Amini, umenielewa vizuri? Navaa miwani yangu naendelea. Waqala an-nabiyyu Inna idhamal jazai ma'a idhamil balai, hakika ukubwa wa malipo ni pamoja na ukubwa wa mitihani. Inna idhamal jazai ma'a idhamil balai, ukubwa wa malipo. Kama unataka malipo makubwa, basi subiri mitihani mikubwa. Umeelewa eh? Si unataka malipo? Wa inna Allaha ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Kwa nini Hamza anasema hali ya kuwa?
Sababu kitendo kimekuja baada ya jumla, imekuja baada ya maarifa.
Mimi ukisema Kiarabu nafurahi sana.
Aljumlatu ba'da almaarifa halun
Aljumlatu ba'da almaarifa,
halun,
na kinyume chake
waljumlatu ba'da nakra sifatun.
sifatun. Kwa hapa mtu aliosoma anafasiri inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa, kwa sababu ni jumla imekuja baada ya nini? Ya maarifa. Vitu vidogo vidogo hivi lazima uvijue mapema, ndio vinavyokupa wewe ukomavu na kuelewa eh? Hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, idha ahabba qauman, atakapoipenda jamii, atakapoipenda jamii fulani hivi, ibtalahum, uionja, uitia mitihani. Faman radhiya, basi atakairidhia mitihani ya Mungu, falahu ridha, naye atapata radhi za Mwenyezi Mungu. Waman sakhita, na atakaichukia mitihani ya Mungu, falahu sukhtu, atapata chuki za Mungu. Lipi bora? Bora kuridhia. Ukionjwa na mtihani kubali. Ndo babangu aliniambia kuwa na nguzo mbili unapoingia katika mitihani, utakuwa so strong. Kwanza pokea, huu ni wangu. Pili, ukubali kwamba hauna mwingine. Umeelewa wanangu? Hiyo ndo siri ya mafanikio hapa duniani. Ukiingia katika kivambo, ushaingia, usipige kelele, usibabaike, usistuke, usinyongee. Pokea kwamba hili mwenyewe mimi Mungu kalileta, alafu unalikubali, yani unaendana nalo. Ndio Mwenyezi Mungu sasa anakupelekea katika solution na ufumbuzi. Usibabaike na usimtolee mtu kwanza nje. Uwe na nguzo hizo. Wewe unalala na kuona huko. Najua umekesha, lakini mwenzio pia mimi sikulala hata kidogo, na sisinzii. Jana sikulala hata nafanya mambo yangu tu. Tumeelewana vizuri? Usilale hapo. Pokea, alafu tena maana ya kupokea nini? Kwa mfano, umeamka siku asubuhi unatende, waliadhi billah, Mungu asiletee matende. Maana mwenzenu mimi katika magonjwa matatu nimemwomba Mungu asiniletee. Kwanza tende, pili mshipa, tatu uwaraza, kipara. Vitu hivyo Mwenyezi Mungu mwenye akitaka alete, lakini unaamka siku asubuhi una uwaraza, nywele ziko huku pembeni pembeni. Mipango ile pale hata na, sawa eh? Haya. Sasa umeamka asubuhi una mguu mkubwa. Wewe bwana, wewe ugonjwa bwana wewe. Unaamka nywele kwake kichwani hazioti, wewe sio ugonjwa. Hauna mzee. Bwana, vitu hivyo bwana mimi. Sawa eh? Alhamdulillah. Umeamka asubuhi una tende kubwa. Unajua maana kwenda nalo? Usilitie kichwani. Yaani kichwa chako kisiharibike kwa sababu ya tende. Ugonjwa acha kule kule. Usishughulishe kichwa chako. Na tende utakiumiza kichwa kwa ugonjwa mwingine huko. Yaani kichwa chako kisiguswe na jipu, kisiguswe na kichocho, kisiguswe na figo. Yaani kichwa chako kisiharibike kwa ugonjwa wote. Mimi nimemwona ndugu yangu Mungu amrahamu Omar Alhad mpaka amefariki. Anaambia mimi siwezi kubabaika, eti naumwa figo ndo nibabaike. Sina umwa figo. Iumwe tu. Yaani yule ni uswahaba ule.
Ule wallahi ni uswahaba ule. Miaka 15 kaishi na ugonjwa mkubwa sana, lakini huwezi kujua wewe. Tulikuwa tunajua si watu wa karibu. Na anafanya kazi zake kama mimi, bwana una figo mbaya, inauma figo ndio niharibu kichwa. Hayo si ndio maneno ya Umar ibn al-Khattab. Kakaa siku moja usiku hajakula, njaa inamuuma, tumbo likafanyaje? Likaunguruma. Kirrrr, akaliambia unguruma usiungurume, utajijua mwenyewe. Mimi unishughulishi wewe. Yaani nikose kulala kwa sababu tumbo halina kitu. Kwani linalala tumbo kinalala kichwa. Unguruma na uzuri pale kulikuwa pana chakula cha waumini ambaye usitende hata moja sio yako wewe. Umeona wanaume hao? We kidogo tu kingi unapandisha bei ya spare. Analiambia tumbo Saidna Umar. Kiarabu chake kizuri aliambiaje?
Sawiti au la tusawiti.
Swawiti amla mtu swawiti lam tadhuku tamra. Piga kelele au usipopiga kelele tende moja leo uli. Umbavu wewe. Nishughulishe mimi kwa sababu njaa njaa njiani. Jamani si uswahaba huu. Ananikumbusha Sheikh Muhammad Ayubu, Mungu amrahamu. Alinipa kazi ya kufuga kuku, mimi nimemfugia kuku sana. Siku moja akaamka, ilikuwa kila akiamka asubuhi, hey, wako wangapi huko? Naambia mpaka sasa hivi wako 100 na kitu. Wanazaa sana hao. Inshallah Mungu atakubariki bwana. Wafuge bwana. Kila siku wanazidi. Siku moja akakurupuka time kama hizi. Wewe wako wangapi? Nikamtajia. Sasa chukua watano kampelekee bibi fulani huko. Nikachukua watano nikapeleka. 10 kampelekee Mwakimwandu huko. Akawagawa wale kuku wote siku hii asubuhi. Kisha akani wangu mmebaki wangapi? Nikamwambia mzee, banda tupu. Hiyo ndio sawa sawa. Nikamwambia sasa hatufugi tena ba. Wewe mtu mzima, mimi naamka asubuhi kuku kuku kuku. Sina cha kushughulishwa, nashughulishwa na kuku. Huyo kaingia ndani. Banda kubwa ilikuwa kama haya madarasa mawili. Kawagawa siku hii. Hataki kushughulishwa na kuku. Yaani sasa nikiamka asubuhi kuku kuku. Muhammad Ayubu tena kisha kuwa kuku kuku. Wameisha, ngoja twende. Kaja kuangalia hamna. Sasa vunja ile banda hii. Umbavu zake. Mimi nishughulishwe na kuku. Jamani si uswahaba huu. Mwenyewe tena una mbuzi wako watatu wanakushughulisha. Sawa eh? Haya. Kwa hiyo bwana Mtume Muhammad anasema maneno haya hapa. Inna nabiyya qala inna, anasema inna idhamal jazai ma idhamil balai, hakika ukubwa wa malipo upamoja na ukubwa wa mitihani. Tumeelewa na? Hii unaunganisha na maana hapo idha arada Allahu bi abdi khaira eh? Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman, na hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka akiipenda jamii, ibtalahum, uionda. Faman radhiya, atakairidhia uko kuonjwa na Mungu, falahu ridha, ne? Atapata yeye hiyo lamu ya milki, anamiliki ridha za Mungu, ndio ile radhiyallahu anhu, sawa. Waman sakhita, na atakaichukia, falahu sukhtu, atamiliki chuki za Mungu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, akasema hadithi, si tunajua hadithi hasan wal hasanu
وحسن المعروف طرقا وغدات
rijaluhu la kasah.
اشتهر كل ما عن رتبة الحسن قصور فهو ضعيف وهو أقسى من كثر وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد من حتى المصطفى ولم يبين.
Tende mbele kidogo, fahuwa. Twende mbele kidogo, wama. Twende mbele kidogo, rawihi hatta zisitoke hizo mpaka mzikwe nazo. Ujinga kabisa. Umepata tabu, umehifadhi elimu kama hiyo ambayo wenzio wauza machungwa kule hawana, wauza nazi, wapiga debe hawana, wewe unayo, alafu unasahau.
Na wewe unaitwa nazi sababu unatoka hapo unaenda kuuza. Yule muuza nazi siku zote jina lake inakuwa nini? Nazi. Unageuka mwenyewe unaitwa nazi zake. Sasa mtu kama Omar Bago kakubali tena kuitwa nazi au pweza. Da, mistaki tena. Ujinga mkubwa kama huo. Zisitoke beti hizo eh? Semeni inshallah. Na dawa yake ile nilikwambia ni juzi. Wewe mwenyewe twalii, ukiona unashindwa kutwalii fundisha. Mwambie hadithi hasani ni hapa. Umeelewa? Umeelewa wewe nani? Nani unaitwa? Ah, Hussein utakuwa wewe bwana. Tunaendelea eh? Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na imepokewa kutoka kwa Anas Mwenyezi Mungu amridhie amenena, kana ibnu li Abi Talha, kana ibnun li Abi Talha. Sasa hamza hapo eh? Lazima ijitanweni. Kana ibnun li Abi Talha, kulikuwa na mtoto fulani wa Abi Talha. Sawa eh? Lamu ya idhafa hiyo eh? Au ya milki?
Hiyo ya milki.
Ya milki. Mungu akubariki. Radhiyallahu anhu, Mungu amridhie Abu Talha. Yashtaki, anaumwa. Hiyo yashtaki bimaana mtoto wake Abu Talha alikuwa anaumwa sana. Fakharaja Abu Talha, basi akasafiri Abu Talha. Umeona anavyobadilisha maneno leo, ndio maana ya kusomeshwa hivyo, sio akatoka, akasafiri kwenda katika haja zake. Safari ilikuwa ndefu, katoka eh? Faqubidha sabiyu, huku nyuma mtoto akafa. Falamma rajaa Abu Talha, sawa na hiyo ni Abu Talhata au Abu Talhati.
Abu Talhata li'annahu ismu la yansarifu wal mani'u lahu min as-sarfi al-alamiyatu wat-ta'nithu
Kwa nini? Walmani lahu, nipe ushahidi.
Taksirin kafardi yu'rabu
Bil harakati wa bifathin yajibu hafdhuhuma min kulli ma al
la yansarif المشبه الفعل بأن لا يتصف
bi'illataini au bi'illatin aghnat
أغنت عن اثنتين من تسع وهو جمع وعدل زاد وزن وصفة ركب وأنف حكمة ومعرفة.
jam'un rakib. Zisitoke hizo. Ndio ukisikia uona chuoni ndio huo, lakini unakaa kimya kama bwege mtozeni hivi eh? Utukani watu wala nini, ila mtu anasema sasa hilo debe tupu hilo. Unakaa unatingisha unakula ubuyu. Ukiulizwa ndio unavaje? Unajibu kama hivi ninavyokugusa gusa. Sawa. Falamma rajaa Abu Talha qal, aliporejea sasa Abu Talha akasema, ma faala bini, ma faala, anaendeleaje mtoto wangu? Ma faala bini, anaendeleaje mtoto? Sawa. Qalat Ummu Sulaimin wa hiya ummu sabiyi, akajibu Ummu Sulaim, na yeye ndio mama wa yule mtoto, kwa maana ndio mke wa Abu Talha. Akasemaje? Huwa askanu, amepona kabisa. Huwa askanu, yeye makana, kuliko alivyokuwa. Huwa askanu makana, yeye amepona kuliko, yani kapona kabisa, kumbe kafa. Muona mama wa kisahaba huyo anamjibu mumewe, huwa askanu makana, kashapona kuliko alivyokuwa anaumwa. Tauria. Umeelewa eh? Mungu akubariki. Basi yule mwanamke alivyokuwa shupavu na usahaba wake, faqarrabat ilaihi al-ishaa, sawa eh? Akamsogezea chakula chake cha usiku, ashaa eh? Akamsogezea chakula chake cha usiku, ndio inaitwa dina ile al-ashaa. Akamsogezea chakula chake cha usiku. Fataasha Abu Talha akala, fata akala. Thumma asaba minha, kisha akastarehe naye. Umeelewa eh? Yani baada ya pale pamoja kashiba mumewe Akampa haki yake. Thumma asaba minha, sawa, hajui kitu yule bwana. Falamma faragha, alivyomaliza sasa kula na kula, Qalat Ummu Sulaim, akasema kuwaambia watu, waru asabia, nendeni mkamzike mtoto sasa. Hapa kuna maneno yameondoshwa jumla nyingi. Manake alivyokufa yule mtoto Abu Talha alichelewa kurudi, lakini mama yule aliwapa habari ndugu zake, yeye na ndugu wa Abu, mtoto wetu amekufa. Nyumba ikajaa watu. Abu Talha akaja, swali la kwanza, vipi hapa? Lakini aliwaambia akirudi mume wangu tafadhalini, kila mambo yana mwenyewe, jambo hili langu mimi na yeye, asijitokeze mtu kusema hapa, asijitokeze, niacheni mimi ndio wa mwanzo kumwambia mume wangu kwamba tumefiwa. Bwana, mambo kama yanatokea sasa hivi, si mwanamke anaonekana mchawi? Uswahili huu, hii takwa. Mwanamke anawaambia nduguze, jamani, kweli tumefiwa, lakini ndo Mungu keshachukua amana yake. Akirudi mume wangu, na anampenda sana mtoto wake, msimwambie nyinyi, mimi ninayo lugha ya kumwambia. Hivi ndio inapojulikana kwamba likulli maqalin maqam au rijali walikulli rijal, kila maneno yana wenyewe na kina wenyewe, na kila watu wana maneno yao. Neno hili msemaji ni mimi kumwambia mume wangu, kwa sababu mimi na yeye ndo tumeshirikiana kuruzikiwa mtoto huyu na Allah. Kwa hiyo usijitokeze bwana kimbelembele, wewe hii mbaya sana. Nakumbuka alipokufa Umar bin Al-Hadi, Umar Kawamba, Mungu amrahamu, mimi ndo niko naye, tuko mimi na mkewe tu, kafa yule bwana. Basi hakuna mtu anajua pale, hata yule mke wake ajui. Nikamficha pale sababu mtihani mzito. Unamwambiaje mtu mumeo kafa? Mumeo? Wewe una akili kweli kweli. Nikawapigia simu watu hawa wawili, Mashati radhiallahu anhu, uko wapi? Akasema mimi niko Manzese, njoo sehemu kadhaa. Sikumwambia chochote. Na mimi swahaba, nimefiwa na mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja, na tuko wawili tu, baba mmoja mmoja. Mimi tunazaliwa baba mmoja mmoja, wawili tu, mimi na yule. Naonyesha uswahaba tena. Nimegundua kisha kufa sasa Mungu kachukua maana yake. Lakini mtihani, ana babake, ana mamake, ana mkewe, ana watoto wake. Goma limeniangukia mimi. Unasemaje hapo? Mashati njoo. Nikamchukua mpaka ndani. Umeelewa? Nikamfunulia Omari. Omari. Kafa, kaanguka, nikamtia ngumi. Simama mtoto wa kiume. Tena futa machozi. Takutandika kichwa sasa hivi. Akatulia. Nikanyoosha simu nikampiga Mohamed Alhadi mdogo wake. Uko wapi? Akaniambia niko Faya, njoo. Na hivyo kuja vile vile cha. Habari ya leo ni hii, ndo habari ya leo. Huyu mtu keshaondoka kwa. Sina yeye, nikamtia kabali, tulia. Funika. Sasa nimewaita nyinyi wanaume na mimi mwanamume, mimi ndo mkubwa, tunapanga mambo hapo. Huyu mtu babake yuko hai na babake anampenda sana. Mama yake yuko hai na kipenzi chake sana, na mke wake yuko hapo nje. Katia jilbabu mwenyewe ana chati. Sasa natoa kazi. Wewe Mashati, kamchukue yule mwanamke ondoka naye. Lazima amiri jeshi, wewe tutaondoka wote. Lakini asithubutu mtu yoyote kutoa habari. Kosa la kwanza mtu atakayetoa habari hapo, sisi tuko watatu tu na nimewaita nyinyi tusaidiane. Wewe ondoka na yule mwanamke, usimwambie lolote. Habari ya kumwambia ninayo, wewe endesha gari tu mpaka afike nyumbani. Wewe uweze mzaa roho hiyo una. Asi nikaambia Fatuma njoo, tukantoa Fatuma yule mkewe. Bwana unakumbuka yani shughuli kulikuwa na faili fulani Hebu nenda mashati nalitaka lile. Uje nalo hapa sasa hivi. Sawa? Haya. Kimbia mara moja. Alipoingia kwenye gari nikamwita Mashati. Yule ukifika naye nyumbani, akiingia ndani toka na gari. Sawa, ningoje kichangani. Ye mwache kwake. Wewe Mohamed tuondoke. Tu tuondoke, tukaondoka. Tukachukua maiti yetu sisi tukaenda na ushadhili. Kimya kimya kama wanga. Fika pale nikamkuta marehemu Dr. Tamim na watu wengine. Bwana nimekuja, nifungulieni kule mochwari. Kuna nini? Fungua. Ikafungua. Sasa pale maiti ilipotoka watu wakajua Omari, habari zikatoka pale kwenye kahawa. Umeelewa eh? Mimi mwenyewe nikawa nimefeli pale na hamna jinsi tena, zikatoka habari. Allahu Akbar. Kuna mtu kapata habari. Sawa, na siku hizi ujinga wenu wa mitandao, abu mna ujinga nyinyi. Habari sio yako, una posti. Kuna watu wakaposti zile habari zikawafikia watu. Kuna bwana mmoja naye marehemu sasa hivi. Anaitwa nani yule? Kitogo. Yule kachukua simu kampigia Ustadh Alhadi. Ustadh Alhadi, inna lillahi wa inna. Ndio sababu ya kifo cha Ustadh Alhadi hicho. Alipasua moyo wake, hakupona naye ndani ya miaka 5 akafa. Msifanye hicho kitu. Tumeelewana vizuri? Yaani kile kitendo cha kumpigia, na mimi nilikuwa nataka niende mimi mwenyewe na njia nishaipanga. Yule kapiga simu. Piga simu, anampigia baba yake mtu fulani, nini inna lillahi wewe Omar Alhadi kafa. Mzee naye akashindwa kupokea ile. Ndo nyondo nyonde mpaka kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo ukipata habari jiulize wewe ni zako kuzisambaza. Hili ndio somo la leo. Kwani ukikaa kimya kuna ubaya gani? Itajulikana tu. Kaa kimya, tulia. Babangu mimi, Mungu Abrahamu, aliwahi kufiwa na mkewe. Huyu Omari anakumbuka. Mmoja katika wakeze aliwahi kuoa. Kafa bwana. Wewe ulikuwa kule siku ile. Katulia kimya, kamosha, kamfunika, kamwacha sitting room, kaka barazani kaa pale. Kanipigia simu mimi pa. Bwana uko wapi? Nikamwambia mimi niko Kichangani. Hebu njoo mara moja huko. Nikaenda kamkuta barazani. Vipi bwana unaniita asubuhi? Ambia mamako anakuita ndani huko. Ala? Naona chuma hicho. Kuingia sitting room tumekutana na maiti mimi. Nikaona bibi kafa. Nikarudi, bwana ndo habari za mjini. Sasa ndio hizo bwana. Tunafanyaje? Umeona hiyo? Tuna mioyo na hamna kingine, ni la ilaha illallah. Mama huyu, sera ya huyu anawaambia watu shikeni adabu zenu. Mimi ndo nilofiwa na mume wangu Abu Talha ndio fiwa. Hili sio jambo dogo kwetu sisi, tutalimaliza wenyewe. Akija msalimieni, aingie ndani, mimi ndio nitafanyaje? Nitamwambia. Hakumwambia kwanza. Yule kahangaika mchana kutwa, anatoka majangwani huko. Sawa? Swali la kwanza kwa mapenzi anauliza mtoto, anaendeleaje? Akamjibu vipi? Kapona kabisa, mzima kuliko vile ulivyomwacha. Ala, vipi kalala? Haya, nenda kaoge, kaoge. Akampiga na mpunga, mpunga tulale kidogo. Tumeelewa? Afu alivyoibuka tu anamwambia tena, akamwambia bwana, chukua staili hiyo ya maneno yenyewe. Akamwambia mume wangu, kwa mfano watu wamekukopesha kitu au wamekupa kitu chao, washikie huwa ukakishika, baadaye akakwambia tupe kitu chetu, utawazuia? Hapana, chao. Na aya akasoma, Mungu anasema wa'dul amana ila ahliha. Ehe, sasa ndo naitaka hiyo. Umeelewa? Wa'dul amana ndo naitaka. Ehe, basi Mungu kachukua amana yake. Nini wewe? Kesha kufa mtoto.
Hata alimwambia amepona kabisa.
Mtoto kishakufa, nyie sasa njooni, ndo anawaambia waruswa bi, nendeni mkazike usiku ule ule. Hapa ndo tunapata sunna na uhalali wa kuzika usiku. Nendeni mkazike. Na wewe fuatana na jamaa zako mkamzike mtoto wenu. Kazika akalala. Asubuhi Abu Talha ana hasira, akaenda kulishtaki kwa Mtume jambo lile. Anambia sijapata kuona mwanamke katili kama yule. Sasa sikiza majibu ya Mtume, tuendelee. Tuendelee. Mmeelewa vizuri eh? Hadithi moja tu leo hapa. Najidai sisi tunasubiri. Subira mchezo. Falamma rajaa Abu Talha qala ma fa'ala bini. Aliporudi Abu Talha akasema mwanangu anaendeleaje? Qalat, akasema Ummu Sulaimi, mama Sulaim ambaye ndio nani? Wahia Ummu Swabii, naye ndio mama yule mtoto. Huwa askanu, yeye ametulia au amepona, makana, zaidi ya vile alivyokuwa. Faqarrabat ilaihi alashaa, akamkurubishia chakula chake cha usiku. Fataasha, akala Abu Talha chakula chake cha usiku. Thumma asaba minha, kisha akastarehe naye. Falamma faragha, alipomaliza Abu Talha, qalat, akasema Ummu Sulaim, wa ruswabia, nendeni mkamzike mtoto. Maneno utajazi hapo yale yanayojaza Story yote ile. Haya, wale kaenda kuzika, wakarudi, wakalala. Umeona? Falamma asbaha, alivyoamka Abu Talha asubuhi, Abu Talha kwa hasira, ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume sawa sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, akampa habari yote, akamkhabirisha mkasa wote. Faqala, angalia jawabu la Mtume. Faqala, akasema a'arastumul lailata, mlistarehe kabla ya kuzika? Qala, akajibu naam, ndio. Sasa hapa riwaya nyingine kuna maneno ya Abu Talha kwa ukatili wake ndio alitia maneno hayo. Umeelewa eh? Mwanamke wa ajabu sana yule, kwa ukatili wake ndio. Akamuuliza, mlistarehe arastumu, sawa eh? Akasema ndio. Qala, tizama mambo ya Mtume sasa. Mtume akasema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, barik lahuma fi lailatihima. Umeona eh? Wabarikie katika usiku wao ule wa jana, wa kile walichokifanya. Fawaladati ghulaman, baada ya muda akazaa mtoto mwingine. Sawa, akazaa. Imeeleweka eh? Kwa dua ya nani? Sasa hapa Anas anahadithia, anasema faqala li Abu Talha. Haya maneno yale ya kati hapa ni maneno ya nani? Ya Anas, rawi wa hadithi. Rawi wa hadithi hai. Faqala li Abu Talha, akaniambia mimi Abu Talha baada ya kuzaliwa yule mtoto mwingine, ihmiluhu, mbebe huyu mtoto, hata taatia bihi nabia, mpaka umpeleke kwa Mtume. Umeelewa eh? Fautiya bihi, faata bihi nabia, sawa eh? Akaenda naye kwa Mtume, sawa eh? Yani bwana huyu mtoto Anas anamwambia Mtume, mtoto huyu ni wa Abu Talha mwingine huyu. Hapo ishapita miezi 9, sawa eh? Au mwaka, bwana alhamdulillah wamepata mtoto mwingine. Na akanambia nikuletee. Anas anamwambia Mtume, Mtume wa ba'atha bitamaratin, akatuma tende, yani nileteni tende. Wa ba'atha, ba'atha hii failu ni nani? Mtume. Akatuma tende zikaletwa, fa akhadhahu nabiyu, akazichukua zile tende eh? Sawa. Fa akhadhahu nabiyu, akamchukua yule mtoto Mtume kampokea. Au amna kwenu hiyo? Amna eh? Iacheni basi, kwangu mimi ipo. Umeelewa eh? Hiyo baatha ipo, wa baatha bitamarati ipo mbele. Aya, tunaanzia hapo hapo. Kipande hichi niachieni mimi mwenyewe katika riwaya yangu, sawa?
Na huko pia ametoa ba'tha ma'ahu
Wa baatha
ma'ahu.
Bitamarati, sawa. Wabaatha mahu bitamarati, akamtuma pamoja naye nini? Tende. Sawa. Faqala, aha, hii sasa ikiwa yenu nyinyi, wabaatha maahu itakuwa failu nani hapo? Anas. Failu ni nani? Yani akampeleka na tende, akampeleka na, yani kambeba yule mtoto na hali ya kuwa ana nini? Faqala, ipo mbele. Faqala ipo, akasema Mtume, amaahu shay'un, ana chochote huyo alichokuja nacho? Qala, akasema Anas, naam, ndiyo. Tamaratun, vijitendetende, iko hiyo. Fa akhadhaha nabiyu, akazichukua Mtume zile tende. Famadhaghaha, akazitafuna tafuna hivi, umeelewa? Thumma akhadhaha min fihi, kisha akazichukua kutoka katika mdomo wake. Faja'alaha fi fisabii, akazitia katika kinywa cha mtoto. Umeelewa? Zile tende alichukua akazitafuna tafuna, kisha akazichukua akazitia katika. Thumma hanaka, kisha aka mpangusa nazo kwenye ufizi. Sawa? Ile inaitwa tahniki, inaitwa watu wanakataa kutabaruku. Hadithi ya tabaruku si hapa hii. Mmeiona muioni au vipofu leo? Ali unalala, amka mara moja, utakufa hapo. Kulala darasani ni vitu vinavyopunguza umri. Mimi mbona silali na sijalala usiku? Sawa. Faja'alaha fi fisabi, akaziweka katika kinywa cha mtoto. Umeelewa? Fi ya kwanza dharfia, fi ya pili ismu min asma'il khamsa. Umeelewa? Mnazijua asmaul khamsa? Irabu yake inakuwaje mnajua? Asemeni nisikie kama mnajua.
Kurufaika ni kwa wau na kunasibika ni kwa alifu, kujulika ni kwa ya.
Ehe. Ehe. Ushahidi.
Warafu khamsatin min al-asma'i bilwawi thumma jarruha bil ya'i wa naba an nasbil jami'i wa hiya abun akhun hamun wa dhu wa fu wa shartu fi i'rabiha
Ehe. Alifu. Ehe. Hamun. Bima sabak idafatun li ghairi ya iman nataq wa kaunuha mukabbara kaja abi
abihimu dha maisara
kaja akhu.
abihimu dha maisara.
Basi wakati mwingine nasema kaja akhu abi kadha maisara. Ipo riwaya nyingine. Zisitoke hizo, ndo wanachuoni huko. Mtu akikuuliza umekutana naye kistendi ya Magufuli, unamchapa nazo, afu anambia mimi tutakutana Morogoro. Huko nachezea chezea zuzu na tutakutana Morogoro. Anaenda kusema kwao yule mtoto yule mbele za watu, kwa sababu anaona noma, ambaye anajua nini. Lakini akikaa chooni anakunya, ah bwana mtoto anajua sana. Sasa ndio useme chooni, si useme mbele za watu. Unajificha, uoga huo. Hii inatoa huko. Ndio ujumbe wenyewe huo. Sawa. Kwa hiyo fi ya kwanza ni dharfia, fi ya pili ismu min asma'i al khamsa. Zisitoke hizo beti jamani. Tusemeni inshallah. Zikitoka itakuwa hatufanyi chochote hapa. Sawa sawa na msukia ukili jikoni. Afu itatokaje nyie mmehifadhi juzi miezi na miaka karibu 50 kichwani bado zipo. Njia nyepesi kutwalii na nyepesi zaidi kufanyaje? Kuzifundisha. Yaani ukimkuta mtu kama hivi, wewe njoo, jina lako nani? Mimi jina langu naitwa Kipengule. Unatoka wapi? Lindi. Kwa nini? Kaa hapa nikusomeshe. Vile unavyomsomesha ndio unabariki kile chako kinazidi. Kinachotumika, nimesema jana, kinachotumika ndicho kinachobariki. Kinachotumika ndicho kinacho. Mmeniona hapa ninavyofanya mimi hapa? Mimi napata elimu zaidi hapa mimi kuliko nyie. Ndio ilivyo. Yaani nikiondoka hapa mimi ndo nimezidisha maarifa kuliko wewe. Sawa? Thumma akhadhaha min fihi, hiyo fihi umeona eh? Thumma akhadhaha min fihi, hiyo fihi mdomo wake, sio ndani yake jamaa. Thumma akhadhaha min fihi faja'alaha fi fi. Sawa? Hizo fi zote mdomo huo. Fu fa fu fi. Sawa eh? Abun akhu. Sawa?
Fajaalaha fi fisabi, akaziweka katika kinywa cha mtoto. Watu Walamu wanasema katika kanwa la mtoto. Thumma hannakahu, kisha akampangusa. Wasammahu Abdallah, na akamwita Abdallah. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lilbukhari, na katika riwaya ya Bukhari kuna ziada. Qala Ibn Uyayna, amesema Ibn Uyayna, qala rajulun min al-ansari, alisema mtu katika watu wa Ansar. Faraaitu laha, ipo laha amna kwenu eh? Basi faraaitu, nikawaona tisata auladin, watoto tisa wa yule mama Ummu Sulaim. Alizaa baada yule alizaa watoto mbele
Kulluhum qad qara'u.
kulluhum qad qara'u alqur'ana, wote wamesoma na kuhifadhi Qur'an kwa ile dua Allahumma barik lahuma fi lailatihima. Walipatikana mashujaa wa Qur'ani wangapi? 9, kwa kukosa hichi kimoja na kusubiri. Wa asa an takrahu shay'an wa asa an tuhibbu shay'an. Mama yule kusubiri kwake kupoteza yule mmoja, na akamsubirisha na mumewe asubiri kwa kupoteza yule. Mtume akawaombea Mungu wakapata watoto 9, na sio watoto 9 maduku waliohifadhi makopo na nyimbo za Bongo Flava. Watoto 9 hufadh wa qurra 9. Qurani inacheza na wewe
Kwa shekhe wote walikuwa wanaume,
eh? Wote wanaume. Tumeelewana eh? Wanaume wote sio mchezo, mijana dume alafu inacheza na kuruani wakati wote. Utamkumbuka yule tena? Unazungukwa na watu wa hapa. Sawa eh? Kulluhum qad qara'u alqur'ana, yani min auladi Abdillahi almauludi, ndio eh? Miongoni mwa watoto wa Abdillahi, sawa eh? Mwenye kuzaliwa, sawa eh. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika mapokezi ya Muslim. Sio ndefu hii, twende nayo, twende eh? Saidi kasa twende Sheikh. Ili tumalizie habari hiyo. Anarudia hii tu. Mata ibnu li Abi Talhata min Ummi Sulaimi, riwaya ya Muslim eh? Alikufa mtoto wa Abi Talha aliomzaa kwa Ummu Sulaim. Faqalat laha li ahliha, Faqalat li ahliha, akasema Ummu Sulaim kuwaambia ndugu zake, umeona eh? La tuhadithu Aba Talhata bibinihi, msimuhadithie Abu Talha yaliyomvaa mtoto wake. Hiyo bei ya mulabasa, umeelewa eh? Ukisoma vitu unaelewa hivyo. Yani msimuelezee Abu Talha bi binihi, hiyo bi yaliyomvaa, yaliyompata mtoto wake kwamba kafa. Hata akuna ana, mpaka niwe mimi, uhadithu, ndiye nitakayeongea naye. Fajaa, akarudi Abu Talha. Faqarrabat ilaihi ashaan, akamsogezea chakula chake cha usiku. Faakala, akala, washariba, akanywa. Thumma tasanna'at lahu ahsana ma kanat, kisha akamfanyia mazuri zaidi kuliko alivyokuwa. Yani akajipamba, akajifanyaje? Yani akajipamba yule mwanamke, akaingia ndani akakoga, akajipodoa, ndo tasanna'at lahu ahsana ma kanat, akajipamba kwa ajili ya mumewe, akawa mzuri kuliko vile alivyomwacha asubuhi.
huku mtoto wake amekufa.
Akajipodoa, akajifanyaje, akajitengeza, kisha pewa chakula. Mmeelewa vizuri eh? Tena hadithi inaendelea eh? Thumma tasanna'at lahu ahsana ma kanat tasanna'u qabla dhalika, kisha akajitengeneza kwa ajili ya mumewe ahsana, vizuri zaidi, ma kanat, kuliko alivyokuwa akifanya, kuliko tasanna'u alivyokuwa akijipamba kabla dhalika. Yani siku akajipamba zaidi na zaidi. Sawa? Mzee akashindwa, fawaqa'a biha, akastarehe naye mzee mwenyewe, kumbe kategwa. Sawa?
Falamma an ra'at, zama alipoona ipo au falamma ra'at, falamma an ra'at, an ipo kwenu eh? Zamani alipoona kadishabi akeshashiba, wa aswaba minha, na kesha starehe naye. Sawa, yule mwanamke kaona mume wangu kashiba na kesha starehe na mimi. Qalat, akasema yule mwanamke, ya aba Talha, ewe baba Talha mume wangu, araaita, unaonaje, lau anna qauman, lau jamaa fulani hivi, aaru ariyatahum ahla baitin, waliwaazima vyombo vyao watu wa nyumba fulani. Umeelewa eh? Waliwaazima vyombo vyao, hapo nafasiri vyombo eh? Lakini aara waliazima viazimwa. Mtume Muhammad, pole, pita tu sawa. Waliwaazima viazimwa vyao watu fulani. Fatalabu ariyatahum, wakataka viazimwa vyao. Sawa eh? Alahumu, je, ni haki ya hawa walioazimwa an yamnauhum, kuwazuia wasiwape vitu vyao eh? Qala, akasema Abu Talha, akaingia katika mtego huu eh? La, haiwezekani, si wameazimwa wenyewe, wanataka vitu vyao, wawape tu. Faqalat, akasema fahtasib fahtasib ibnaka fahtasib ibnaka fahtasib ibnaka. Hii nini? Bomu. Toa toa toa, takuja kulipuka hapa. Toeni hizi, zitoe zote tu, itajulikana huko mbele ya safari.
Kwa nini zisitolewe milio hizo simu?
Basi hata siji bana, na mimi nawaambia kila siku jambo, nalisema hili jambo kila siku.
Toeni milio simu zenu. Alafu sasa mchina sasa.
Toa betri
Inshallah kesho tatoa. Sasa mtu anakuwa na sogi kabisa humu.
basi na tu sawa sawa.
Sawa.
Kala, akasema la, hapana, hatowazuia. Faqalat, akasema yule mwanamke, fahtasibi binaka, fahtasibi, basi vumilia yaliyompata mtoto wako na taraji malipo. Hiyo ihtisabu moja. Fahtasibi, kwa sababu zimekutana sakina mbili, umeelewa? Fahtasibi binaka, vumilia na taraji malipo kwa yaliyompata mtoto wako. Fahtasibi binaka, vumilia na taraji malipo kwa yaliyompata mtoto wako. Sawa. Akamwambia mtoto wangu kafa. Qala, akasema faghadhiba, akaghadhibika. Umeelewa eh? Mbele. Thumma qala, kisha akasema taraktani, umeniacha, hata idha talattahtu, mpaka nilivyochafuka. Umeelewa eh? Yani kwa janaba eh? Thumma akhbartini, kisha ndo unanieleza mimi bibni, habari zilizompata mtoto wangu, we vipi? Tumeelewana eh? Basi wakagombana gombana, lakini akashinda, akasema pendeni mkazike, wakaenda kuzika. Sawa eh? Fantalaka, akaondoka asubuhi, hata ata Rasulullah, mpaka akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu bima kana, akamkhabarisha yaliyotokea. Faqala Rasulullah, akasema Mtume, barakallahu, mbele, barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mungu awabariki nyinyi katika mlioyafanya usiku wenu. Qala, akasema mpokezi, fahamalat, akapata mimba yule mama. Qala, akasema mpokezi, hizo qala zote za mpokezi wa hadithi eh? Tadiriji ile tumesema kule katika mustalah eh? Tadiriji. Mungu akubariki Shamsa. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi safarin, katika safari moja, wahia maahu, na mama Sulaim akiwa pamoja na Mtume. Wakana Rasulullahi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Idha atal madinata, anapoingia Madina, min safarin, kutoka safari yoyote, la yatrukuha turuka, haingii usiku. La yatrukuha turuka, haingii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kama anaingia mjini, anatoka safari, sasa anaingia nyumbani kwake usiku, basi haingii usiku, atatafuta sehemu huko apumzike, pakipambazuka ndo anaingia mjini. Hakupenda kuingia hiyo adabu kubwa kabisa. Yani hakupenda mambo ya surprise. Mnahitaji kizungu? Yani mna ghafla tu umerudi, mkeo anakushtukia uko mlangoni. Mara nyingi wanawake wa kizamani, sijui wa kisasa, wanawake wake hawapendi vile. Walikuwa wakisikia mume wao anarudi, hujirekebisha, kujipamba, kujitengeneza tengeneza kwa ajili ya mumewe. Alikuwa sio unakuja ghafla unamkuta biti majivu. Pana. Kwa hiyo Mtume kwa kuchunga adabu hiyo ilikuwa kama anakuja, nitaingia usiku, basi anatafuta mji karibu ya Madina, anaweka kambi, pakipambazuka anaingia mjini. Na wewe fanya hivyo. Hata mchana ukirudi nyumbani kutoka safari, usifikie moja kwa moja. Umeelewa Mohamed? Fikia hata msikitini. Wazee wa zamani mimi nilishuhudia wanafikia msikitini kwanza, alafu mizigo anamuita mtoto, peleka nyumbani, mwambie niko msikitini hapa. Sijui mmechukua hiyo hikma, kwa sababu zamani hawakuwa na simu, hawakuwa kizigo kama hiki, we Kingwendu, haya mpelekee mamako ambaye mimi nishafika, niko hapa, anakunywa kunywa kahawa alafu nakuja. Basi anakaa pale hata masaa mawili, akifika kule nyumba safi, mtu msafi. Hawakupenda mambo yenu ya kizungu haya. Surprise! Unamkuta mtu na minywele minywele, hawataki. Wajinga wakubwa. Suna ya Mtume hii hapa
Hawa Kenya wa sasa nao waambiwe hivyo, ndio umepita kabisa huko.
Sasa sisi tunapata sheria. Basi usifanye hivyo, lakini si una simu unapiga unaelekeza, bwana sisi ndo naanza safari huku, nadhani kwenye saa 5 hivi nitakuwa niko Dar. Inatosha hiyo.
Kocha hizo wanasema
Alafu wakati mwingine unaweza kufika niko Chalinze hapa nikuchukulie nini? Naona kuna vigoda, mashanuo, nyungo, vikapu, nifanyaje?
kumbe una mia.
Shilingi moja una. Umeelewa vizuri? Unafanya vitu kama hivyo. Sasa Mtume alikuwa anapofika usiku, la yaturukuha turuka, ilikuwa haingii Madina usiku kwa kuogopa yeye kuchukia. Anaweza kwenda nyumbani akayakuta mambo ya kumchuki. Unaweza kufika ghafla nyumbani, pup, ukamkuta mkeo anapiga story saa nyingine na jirani tu, na mijirani ndio limepiga nne namna hii, linaongea jana Yanga wakucheza bwana na Simba bwana, wewe unakuja, itakupendeza habari hiyo? Yanauzi yale mambo.
Sasa shekhe, mtihani kidogo, mwambie umeingia usiku, alafu kutokea nyumbani hata umelala kona.
Zamani hakukuwepo na simu, ndio alilosema jana, Qur'ani inafasiriwa ina kutokana na zama zilivyo.
Mimi shekhe, mke wangu anapiga.
Una mpigie simu ali hujaelewa tunachozungumza hapa.
Umeelewa?
Hujaelewa, hebu eleza umeelewaje? Kwa simu unasema nimeingia usiku, hujaelewa. Kaeni kimya tusikize ufahamu wake. Inawezekana hajaelewa ataenda kupoteza watu.
Yaani kwa zama zetu sasa unaweza
Umeelewaje?
naam,
Umeelewaje?
hii hadithi kwamba Mtume akiingia Madina haingii usiku,
Anafanyaje?
yeye anatafuta mahala msikitini
Anatafuta mji, anapiga kambi. Na Mtume alikuwa anatembea peke yake mzee. Alikuwa na kundi kubwa, watu 50, watu 100. Hapa jamaa tukiteni hapa. Wanakaa pale. Pakipambazuka wanaingia majumbani kwao.
Yaani labda alichofahamu Sheikh Ali kwamba yeye akifika kule nyumbani kwa mkewe ndo atasema haya, ndo anamwambia mkewe, bwana mimi sasa Mtume alikuwa hasemi yeye
Anabana, anajificha. Anataka kufikia gesti tu, ana lolote yule. Nililala huko jana. Anasema Mtume alikuwa anasema kwamba nililala Chalinze hapo kwa ajili hiyo, anajilalia tu.
kwamba mimi
Tumeelewana? Umeelewa vizuri?
Usifikie gesti. Kuna siku moja bwana, niwachekeshe kidogo. Niliwatangazia baadhi ya watu wangu tunasafiri, tunaenda wapi Amari? Tandaimba. Tanda? Safari ilikuwa ya siku mbili tu. Twende kwa Jadu kule afa turudi. Nikawachagua baadhi ya ustadhi, mashehe. Kipindi kile napenda kusafiri safiri na watu sana. Na mimi nimesafiri sana. Basi wale watu tukutane Kichangani. He! Wale maustadhi wamekuja na mabegi makubwa kweli. Nisivunje safari mimi nangoja ni? Kama jana safari hakuna. Basi sasa nikamwambia safari kila mmoja arudi kwa mkewe. Sababu mmoja kaja na begi hili, safari ya siku mbili, maana yake si ananitumia mimi, tutakwenda Tandaimba siku mbili alafu asirudi nyumbani eh. Wabali kuja na begi kilo 6. Nikamwambia jamani, safari nishavunja, turudini majumbani kwetu. Wakarudi wamekasirika. Kumbe kila mmoja kaaga nyumbani, tunakaa wiki.
Na kuna mwingine aliaga tushaondoka.
Eh?
Kuna mwingine aliaga tushaondoka, tushafika Somanga.
Yule bin nani yule kapiga, sisi tuko Somanga saa hizi. Za kufika pale akuta mimi nishamaliza safari, jamani safari hatuna, tutakwenda mwakani. Na sio kesho, mwakani maulidi ya da, huyo akurudi nyumbani. Tuko Somanga saa hizi. Mmeelewa? Haya, tunaendelea. Sasa alikuwa Mtume, wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha atal madinata, ndio anaporudi Madina, min safarin, kutoka safari yoyote, la yaturukuha, aiingii hiyo Madina, turukan, usiku. Sawa. Fadanau minal Madina, wakaikurubia Madina, sawa Wakapiga kambi hapo nje kidogo ya Madina. Kumbuka safari hii katika watu walikuwepo na Ummu Sulaim alikuwe tena, alikuwa mja mzito, sawa. Wanarudi sasa, na Ummu Sulaim alikuwa na mumewe sio alikuwa na mtume tu. Mtume alikuwepo, Ummu Sulaim alikuwepo, mume wake Ummu Sulaim alikuwepo, kwa maana ya Abu Talha na masahaba wengine tele. Tulipofika pale katika hiyo kambi ndogo ya kabla ya kuingia Madina, fadharabaha almakhadhu, ukamshika uchungu yule mama, sawa Fahtubisa alaiha Abu Talhata, asubuhi akazuilika kuingia Madina Abu Talha alaiha, kwa sababu ya nani? Ya mkewe. Yani fahtubisa alaiha Abu Talha, ilikuwa fahtubisa Abu Talhata alaiha, akazuilika Abu Talha kwa ajili ya mkewe kuingia wapi? Madina. Ikawa msafara unaondoka, Abu Talha akashindwa sasa kufanyaje? Kuendelea na msafara wa kuingia Madina, abaki na mkewe pale ili ajifungue. Tumeelewana eh? Mmeelewa vizuri? Wantalaqa Rasulullah, mtume akaondoka na wenziwe, sawa, akamwacha pale nani? Abu Talha. Qala, anasema mpokezi, yaqulu Abu Talha, alisema Abu Talha, yaqulu bimaana qala hapo kumwambia mkewe, kumwambia Mungu, kumwambia innaka, hakika wewe, la taalamu, hakika unajua, ya Rabbi, Mola wangu, annahu, kwamba mambo yalivyo, yuujibuni, kunanipendeza mimi, an akhruja maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kharaja, anapotoka, wa adkhula, na kurudi, sawa, maahu, pamoja naye, idha dakhala, anaporudi. Yani ninavyopenda mimi nikitoka nitoke na nani, na ninaporudi nirudi. Sasa mbona mambo yamebadilika? Nimetoka naye lakini wakati wa kurudi sirudi, kaniacha hapa. Waqad ihtubistu bima tara, na nimezuiliwa kwa ulichokiona hichi cha mke wangu kupata uchungu hapa, anazalia njiani, alafu mimi siwezi kwenda. Hichi kitu mimi sikipendi, mimi napenda Mungu nitoke na mtume sallallahu alaihi wasallam nirudi naye. Sasa unaleta uchungu hapa, unanizuia wa mwanamke, hii hali mimi siipendi.
Angalia maswahaba wanavyomwomba Mwenyezi Mungu, wanamsemesha Mungu. Ngoja tumalize hadithi uulize eh? Takulu Ummu Sulaimi, akasema Ummu Sulaimi. Takulu hiyo kama yakulu, sawa eh? Akasema ile kule, akasema na hii hapa akasema. Akasema je, ya Aba Talha, mume wangu Abu Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajidu, sipati tena yale nilikuwa nayapata. Maana ile hali ya uchungu ishaondoka kwa dua yako hiyo. Watu wanamuomba Mungu tit for tat, wanamsemesha kama anko. Umeona maneno yenyewe? Alimwambiaje? Innaka la ta'lamu ya rabbi annahu yu'jibuni an akhruja ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idha kharaja wa adkhula ma'ahu idha dakhala wa qad ihtubistu bima tara. Vipi sasa Mungu? Pale pale yule Ummu Sulaimu uchungu ukafanyaje? Ukaondoka, ukakata, akasimama, akasema sisikii tena uchungu. Ya Aba Talha ma ajidu alladhi kuntu ajidu. Umeona eh? Sipati yale nilokuwa nayapata, maana ule uchungu siupati tena. Intaliq, twenzetu, twenzetu, tumuwai mtume kabla hajafika, twenzetu. Fantalaqna, anasema tukaondoka pamoja eh?
Tofauti ndogo sana hapa. Ya Aba Talha ma ajidu alladhi kuntu ajidu
Ma indi
at-talqa
eh?
kuntu ajidu talqan
Hicho kitabu kitakuwa kina makosa.
intaliq.
Ma ajidu alladhi kuntu ajidu, alafu intaliq, intaliq kwa fi'lu amri eh? Moja tu, ingine kata mzee eh? Hivi vitabu si vinaandikwa na Wahindi tu, wakati wakishapiga paliki basi wajiandikia sometime vitu shapiga paliki. Mnajua paliki, mbona mmecheka sana?
Naijua.
Unajua mimi siku moja nimepita hapa nimesikia harufu ya gozo. Kuna mmoja anavuta gozo umeona? Unajua gozo? Ile tumbaku kali ile. Kuna watu wanakuwa tangu wadogo wanavuta magonzo yale masigara masigara. Na sasa nitamkamata tu siku moja huyo. Msivute humo eh? Takufa humo, nyumba tukufu hii. Sawa? Piga bangi humo. Fantalakna, tukaondoka. Sawa, tukakutana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaingia naye. Sawa? Walipofika Madina ndio wadharabaha almakhadhu, mpaka Madina tena ndio kamshika tena uchungu. Hina kadima, walipoingia Madina. La, watu walikuwa na dua jamani. Wewe unaomba leo mpaka miaka 6 hujajibiwa, unaomba tu, uchungu umerudi.
Usiku na mchana naomba jawabu hamna.
Sisi watu rafiki. La. Sawa. Basi fawaladat ghulaman, akazaa mtoto. Umeelewa eh? Faqalat li ummi Anas sasa anasema faqalat li ummi, akanambia mimi mamangu, make Ummu Sulaim. Kwa nini anamuita mama? Huyu Anas bin Malik ilikuwa ni mtoto wa kulelewa na Abu Talha na Ummu Sulaim. Walikuwa ni kijana mdogo analelewa na Abu Talha na Ummu. Kwa hiyo Abu Talha alikimuita baba, Ummu Sulaim akimuita mama. Kisha hawa wakampa zawadi Mtume, wakamwambia mtoto huyu sisi tunamlea, mchukue wewe. Mapenzi juu ya mapenzi eh? Kwa hiyo faqalat li ummi, akaniambia mimi mama yangu, kwa maana ya Ummi Sulaim ya Anas, ewe Anas, la yurdhi'hu ahadun, asimnyonyeshe yoyote mtoto huyu baada ya kuwa nimejifungua, hata takudua bihi, mpaka uamke naye, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Hata takudua bihi ala rasulillah, make mimi simnyonyeshi na asimnyonyeshe mtu yote, yani kisingie kitu chochote cha kwanza katika mdomo wake huyu, nenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbaha, anasema alipoamka asubuhi, ihtamalatuhu Anas sasa nikambeba yule mtoto, fantalaqtu bihi, nikaenda naye ila rasulillah, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wadhakarata mamal hadithi, Na akataja ukamilifu wa hadithi, unaunganishia pale sasa. Ifika hapa hadithi unaunganishia pale, akasema ana tende, ana kitu, nimekuja na tende, amea tende, lete tende hiyo. Akaitafuna tafuna ikawa laini Mtume kwa kinywa na mate mate yake na nini, kisha akamfanyia tahniki. Ni sunna tahniki, ni unapata kitu kitamu unaenda nacho kwa mtu unayemuona huyu ni mtukufu, mtu mtukufu ana ishimamu za uwali uwali, amfanyie tahniki mtoto wako ukishazaa. Ni baraka kubwa. Miongoni mwa watoto waliofanywa tahniki ni mie. Mzee aliniambia alinipeleka kwa bwana mmoja anaitwa Shatri. Ndo kwanza anazaliwa, alikuja huyo bwana, nikaenda kidogo nikala vimatemate. Ndio hivi hapa mnaviona hivi. Imekaa kiti hichi hapa. Umeelewa? Lazima useme, usingojee wakusemee wengine. Kwa hiyo watoto wenu wafanyieni tahniki kwa kuona hawa. Unaona hata mimi watoto wangu wote nilikuwa nikishawazaa nawapelekea babu yao. Ndio alikuwa karibu yangu, bwana Buduli huyo. Haya. Na alikuwa hata jina sitoi. Apeleka fanya fanya fanya, huyu anaitwa Buduli, huyu anaitwa Naila, huyu anaitwa Alhadi, huyu anaitwa Nabili, huyu anaitwa Omari. Yeye mwenyewe mzee Alhadi katoa majina hayo. Sawa sawa. Na wewe mtafute, unamuona huyu babu kubwa katika watu wa Mungu huyu, mpeleke mtoto wako akamuombee Mungu kwa tahniki. Na kila ukisikia wamekuja watu wakubwa wakubwa huwa hapa mjini, kitoto chako kidogo penda kukipeleka peleka, akishike shike, akiteme teme mate. Mimi na mdogo wangu tumetemewa mate na wazee mpaka siku moja Umari kachukia akaja kushtaki kwa mama. Ilikuwaje siku hiyo? Mimi nilikuwa sipendi kusema, lakini nilikuwa sijui ile mimate maana yake nini. Ile kichwani. Alafu wanafanya dua, alafu tunatoka namna hiyo. Sasa siku moja mzee kaja kutuchukua, twendeni. Umari kagoma, mambo ya mate hayo. Mate, huyu anatuchukua anatupeleka kwa wazee, wazee wanatutemea mate kichwani hapa. Mama alicheka sana. Ndio hivi vimatemate hivi. Umeviona hivi hapa? Vimatemate vya wazee wa kwe, wazee wa ukwe. Lakini nyinyi mna kila kitu hamtaki. Tunasoma hadithi ya mwisho. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje? Laisa shadidu bisur'ati, ndio Nguvu sio kwa kupigana mieleka. Nguvu si kwa kupigana mieleka, kwamba jamaa ana nguvu kwa sababu anawapiga wenziwe kibesi, mara anawapiga chini. La, inna mashadidu, hakika mwenye nguvu, alladhi, ni yule ambaye yamliku nafsahu, anaimiliki nafsi yake, indal ghadhabi, mbele ya ghadhab. Mlango wetu ni kusubiri. Sasa hii sampuli nyingine ya kusubiri. Mwanzo tumemaliza hadithi ya sampuli ya kusubiri kwa matatizo na misiba. Sasa tunakuja kumbe kuna mtihani mwingine, mtihani wa kukasirika nao ni mtihani. Mmenielewa vizuri? Uzuri Imam Nawawi hadithi zake amezipanga vizuri sana ukipata kusomeshwa. Ule ulikuwa ni mtihani mwingine, sasa tunakutana na mtihani. Miongoni mwa mitihani ni hasira, ghadhabu, umechukia chukia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisura, hazikuwa nguvu kwa kupiga watu vikumbo na mieleka. Umeelewa? Vikumbo pia naweza kufasiri. Ukutana na mtu unamtia kibega boom chini. Bali na nguvu ile. Nguvu sio vikumbo. Ingine hiyo. Innama shadidu, hakika mwenye nguvu, alladhi, ni yule ambaye ana nini? Yamliku nafsahu, anajimiliki. Yamliku, anajimiliki, indal ghadhabi, wakati wa hasira. Jamani, mtihani mkubwa sana. Miongoni mwa mitihani ni hasira. Hasira ni torch ya shetani. Shetani akitaka, akikukosa kote huko, anakutafutia vitu vya kukasirisha. Tena hapo ndo anakuwa fundi kweli kweli. Ukasirike, useme yoyote, Ukasirike uchukie watu, ukasirike upige, ukasirike uvunje, ukasirike ufungwe. Sawa? Tumeelewa na? Inatosha. Kesho tutaanzia hadithi hiyo, tunateremka chini. Sawa? Haya. Saa 3 kamili. Omari, soma kidogo mlango mmoja wa Burda. Kulikuwa na mtu kwanza ana swali kule yule. Unalikumbuka swali lako? Sasa hivi nafanya mpango maswali mwisho, unaandika pembeni. Ndani ya dakika 3 tuwe tumeulizana tumejibu. Saa 3 imeanza kuinuka hapa. Haya, ehe. Lete vitu.
Kuna sehemu hapa ulipita kwa majururi, lakini katika cha kwangu huko ameleta kwa maalum, anasema wakad ihtabastu, ulipita kwa wakad ihtabastu, ulipita kwa majururi, lakini huko katika cha kwangu imeleta kwa maalum. Ulipita.
Tumia pia. Tumia, muhimu maana tu. Nimezungumza kitu siku moja katika miongoni mwa kwenye hadithi kuna kitu kinaitwa riwayatul hadithi bil maana. Riwayatul hadithi? Riwayatul hadithi. Msigombanie matini katika hadithi. Matini kwamba limeandikwaje. Muhimu katika hadithi umeelewaje. Inaitwa riwayatul hadithi. Ndio maana sometime unaweza kumsikia mtu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, analeta ile matini kisha anasema au kama qala Rasulullah, au kama alivyosema Mtume, au kama hii haipo kwenye Qur'ani. Qur'ani lazima uhifadhi vyote viwili, matnan wa maana. Kama utabadilisha basi ujue ubadilishe katika miongoni mwa riwaya zilivyopokewa. Salam Sheikh. Alhamdulillah.
Kusalimia tu.
Nashukuru kaka.
Sasa nina mazungumzo mawili tu alafu niondoke.
Nisubiri. Haya. Umeelewa vizuri? Nisubiri kaka kidogo. Ngoja nimalizane na yule. Umeelewa na? Riwayatul hadithi bil maana, unaelewa? Ndio maana unaweza kusema wa fi riwaya, wa fi riwaya au kama qala Rasulullah. So lazima upate lile lile alilolisema Mtume, sio lazima. Lakini ujitahidi upate maana ile ile. Upo? Hilo huruhusiwi kwenye Qur'ani. Ukasema aya ukaikosa ukasema au kama qala Allahu Ta'ala, kule huruhusiwi. Kule neno neno. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara. Mbona nilipokamata hiyo sasa hiyo? Bwege. Usije kusema walahum fiha azwaj, azwajun, azwajum. Wengi mnasema hivyo. Walahum fiha azwajum mutahhara. Unaikamata zenye azwa, sio azwa. Hamna idgham pale. Sheikh Umar, umeelewa? Ndio msomaji wenyewe huko. Walahum fiha azwajum az. Inshallah habib, nakuja.
Hata tustafidi na hicho hicho kidogo.
Tushamaliza. Apita. Karibu. Walahum fiha azwajum mutahhara wa hum fiha khalidun. Na sehemu nyingine wa hum fi, hiyo ni idhhari gani? Shafawi. Tafadhali. Karibu. Sharifu, kaa popote, hata juu ya kichwa cha mtu mkaribu.
Ndio maana namwambia sogea sogea kidogo.
Kaa popote.
Ali.
Alipita. Walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Tumeelewa na? Katika hadithi unaruhusiwa riwayatul hadithi bil maana, lakini katika Qur'ani hakuna riwayatul Qur'ani bil maana. Qur'ani lafdhan wa maana.
Tunataka katika hadithi unaweza kuzuga. Tumeelewana? Ndio ipati tena, ndio tunaona wengi siku hizi mashehe wengi amesema Mtume, tunataka tuipate matini kwanza, Kiarabu. Ukiikosa tutakuruhusu. Umeelewa? Kwa hiyo ihtabasa uhtubisa, we chunga maana, lakini nenda katika library utakuta chapa tofauti tofauti, utaelewa. Swali lingine,
Shekhe, hapo uliposema Ummu Salama,
Ummu Sulaim
Ummu Sulaim alipomwambia Anas bin Malik kwamba huyu mtoto sintomnyonyesha mie na asinyonyeshwe na mtu mwingine yoyote mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amfanyie tahniki.
amfanyie tahniki kwanza.
Sasa kwa zama zetu leo, kama mtu amezaliwa huko alafu ndio unataka kumfanyia jambo hilo, wakati tayari imeshapita pengine yale maziwa, inakuwaje?
Raha ya tahniki hapo unachokisoma, tahniki inatakiwa ikiwe ndio kitu cha kwanza za kufungua kinywa chake mtoto kabla hata ya maziwa mamake. Lakini kama ishapita mimba bi dharura, kwa sababu mlango wa kutabaruku uko wazi. Lakini raha yake kama hakika, hakika ni siku ya kwanza mpaka ya ngapi? Ya saba. Zikipita unaruhusiwa pia. Lakini raha ya hakika kwa maana ya hakika ni ndani ya wiki, siku ya saba tangu azaliwe. Siku ya saba tangu azaliwe ndio anafanywaje? Ananyolewa nywele zake, wayuaqula, na anapewa jina. Sawa? Yani zisipite siku saba isiwe mtoto hana jina, hajafanywa hakika, hajanyolewa nywele. Tumeelewana? Lakini katika vitu ajabu, mmoja katika watu waliokaa mwaka mzima hawana jina, mimi. Inasemekana mimi nimezaliwa mwaka mzima, babangu anaulizwa jina yake nani, sasa nitawaambia. Kwa alikuwa anaitwa baba mtoto, baba mtoto, baba mtoto, baba mtoto, baba mtoto, baba mtoto. Babangu alikuwa na vitu vya ajabu. Baada ya mwaka mmoja ndio sasa huyu anaitwa Walid. Anaitwa nani? Walid. Akaulizwa kwa nini anaitwa Walid? Sema huyu wenyewe watu wenyewe walimuita mtoto Walid, maana yake mtoto. Kwa hiyo ndio jina alilopewa automatically. Walid bi maana mtoto. Huyu Alhadi Omar Kawambwa. Ndio mimi sasa. Ila yaumina hadha maziltu walida. Alam nurabbika fina walida. Umeelewa? Sawa Sheikh. Swali lingine nani nimemwona?
Nilikuwa nataka kuuliza hadithi tuliosoma juzi, tukazungumzia kaani anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyya min al-anbiyai. Sasa katika yale mazungumzo ambayo Mtume alikuwa anahadithia, tulizungumzia kuhusiana na hao watu kumpiga Mtume, kuwapiga mitume hao waliopigwa. Sasa tulikuwa tunataka tujue kwamba hii ilikuwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tadridi au kuna mtume alipigwa, na kama yupo.
Kuna mtume alipigwa. Mitume ilipigwa sana kama Qur'an inavyothibitisha, japokuwa haikuwataja. Lakini kuna mitume ilipigwa, wengine ikauliwa. Alipigwa mitume sana. Pigwa mawe kabisa. Miongoni mwa mitume alipigwa Nuhu, alipigwa Idrisa, alipigwa Swaleh, alipigwa. Pigwa sana. Hata Muhammad mwenyewe alipigwa. Sasa inawezekana ikawa ni tadrij kama tulivyoona kule katika Burda, anaizungumzia nafsi nyingine, kumbe anajizungumzia yeye mwenyewe. Tukiingia katika shuruhi humo tunaweza tukaona bado una uwanja wa kuingia katika sherehe za Riyadhu Salihin, utaona mambo. Swali lako zuri sana, Mungu akubariki. Kwa hiyo inawezekana ni tajrid au kweli akimzungumzia mtume miongoni mwa mitume iliyopita. Haya, swali la mwisho.
Kuna malipo pale mtu anapotoka na udhu nyumbani kwenda msikitini kwa ajili ya faradhi.
Somo la lini hilo?
Tulizungumza juzi. Kwa hiyo endapo kama ameendea faradhi moja lakini akaunga na mbili, ina maana maghrib
Naisha.
itakuwa mara mbili pale katika ule mwendo mmoja, ama
Sijaelewa sana.
ametoka nyumbani na udhu akaenda kwa ajili ya swala ya faradhi ya maghrib, lakini akasema sitotoka mimi, nitaunga na isha. Katika malipo pale ya safari moja ambayo akaunga mbili.
Kwa kuzingatia hatua atapata safari moja tu ile iliyotoka.
Lakini kwa kukaa msikitini atapata malipo mengine Ya itikafu.
Atapata itikafu.
Sawa?
Ya kitia nia
Ya kwamba nimetia nia nimetoka ila hali yuko msikitini.
anatia nia ya adabu kwamba mimi nakwenda msikitini, lakini pale pale
Inna Allaha fima alayhi al-abdu. Inna Allaha fima alayhi al-abdu. Mungu yupo katika lile lilokuwa nalo mja. Vitu vingine hatumchagulii Mwenyezi Mungu. Ana inda dhanni abdi bi. Umeelewa? Mimi nipo katika dhanna zile zile za mja wangu. Ananidhania nini mimi? Ananidhania katika hali gani? Atakupa. Unaweza kutumia hadithi hiyo kujibu hilo kwamba nataka kutoka lakini pia nataka itikafu. Mungu, basi ni nia yangu niyo. Sipo hadithi kwamba Muislamu idha hamma bil hasana wa idha hamma bi sayyi'a. Mnakumbuka yale mambo yale? Basi inawezekana Sheikh Ali. Siku zote Mwenyezi Mungu anaangalia nia yako. Na hiyo ni daraja kubwa tumeipata sisi kwa sababu ya Mtume Muhammad. Lamma daa Allahu da'ina bi akramir rusuli kunna akramal. Twende mali kidogo na wageni.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Allah.
اللهم صل وسلم عليه. إن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها من.